MatukioMakubwa, iwe habari mbaya ama nzuri, ya kusikitisha, kuhuzunisha, yaliyofanyika na watu wa zamani au wa sasa,
Sikia tukio. Duniani kuna matukio.
Ai jamani, inaniuma.
lolote lile, ili mradi likiwa ni tukio, utalipata hapa kwenye MatukioMakubwa. Black Lives Matter. Huu msemo umekuwa maarufu sana nchini Marekani kuliko Afrika, lakini ukiugeuzwa Kiswahili unadhani Afrika hatuna haja ya kuutumia sana kuliko wa Marekani? Tulia. Leo katika MatukioMakubwa na kuletea historia ya mtoto aliyetambulika kwa jina la Ota Benga, mtoto aliyeibiwa kutoka Kongo na kupelekwa Marekani kwa ajili ya maonyesho ya wanyama. Ina maana aliwekwa kwenye zoo na Wamarekani wakapata kumshangaa na kulipia kiwango kikubwa cha pesa kama walipiavyo waendapo zoo kutazama wanyama wengine. Ota Benga, mtoto aliyenunuliwa na wamishonari na mtaalamu wa masuala ya anthropolojia Bwana Samuel Phillips Weiner kutoka nchi ya Kongo mnamo mwaka 1904 na kupelekwa Marekani ya Kaskazini, ambapo alipofika huko walimweka kwenye eneo la maonyesho ya wanyama. Ota Benga aliwekwa kwenye zoo ili na yeye awe kivutio. Bwana Samuel kazi yake ilikuwa kutafuta binadamu kwa ajili ya maonyesho, hivyo Ota Benga akanunuliwa kutoka kwa wauza watumwa. Si rahisi kwa mama kumuuza mtoto wake. Hii ni dhahiri kuwa Ota Benga aliibiwa kutoka kwa mama yake na kupatiwa mzungu huyo. Ota Benga ni mmoja wa vijana aliyetoka katika kabila la Pijimi. Huko Marekani, Ota Benga yeye aliwekwa upande wa wanyama kama kima, sokwe, tumbili na nyani. Mwaka 1906 Ota Benga alipata umaarufu mkubwa sana kwa watu weupe waliokuja mara kwa mara kumtazama kama kivutio. Mnamo tarehe 9 Septemba 1906, jarida maarufu la New York Times lilitoka na kichwa cha habari kisemacho, huyu ndo mtu wa porini anayeishi pamoja na nyani. Kichwa kile cha habari kilifanya familia zaidi ya 500 za wazungu na wa Marekani kutembelea eneo hilo. Watoto kwa watu wazima walifika, sio kumshangaa tu, bali kumcheka na kumdhihaki kwa kumrushia ndizi Ota Benga. Hili jambo la kurusha ndizi ndipo lilipotokea huku. Ndo maana wachezaji na wanamichezo mbalimbali wanapotupiwa ndizi huwa linakumbukwa tukio la udhalilishaji wa Ota Benga. Siku ile inasemekana kuwa zoo ilipata pesa nyingi mno. Wakaona Ota Benga kumbe ni fursa ya kupata hela zaidi, basi wakamhamishia Ota Benga katika keji, chumba cha chuma kikubwa zaidi, na kumweka pamoja na sokwe zaidi ya wale wa mwanzo. Sokwe huyu alikuwa maarufu kwa jina la Dohang. Ota Benga wakati wote huo watalii wakifika kumtazama, alibaki ameduaa tu vile anavyoona watu wengi wakimtazama. Kuna wakati Ota Benga alionekana akilia sana. Ni dhahiri alitamani kurudi nyumbani kwa wazazi wake. Ripoti zinasema mwishoni mwa mwaka 1906 watu zaidi ya 300,000 walifika kumtazama Ota Benga. Huu ni ubinadamu gani? Kati ya watu wote hao hakuna aliyewahi kupaza sauti juu ya haki ya mtoto yule. Inatesa na kuumiza sana moyoni. Wakati unyama huu ukiendelea kwa miaka mingi, Ota Benga akawa maarufu duniani. Watu weupe huwa wanazingatia sana fursa, hata kama fursa hiyo itagharimu mamilioni, wao huwa hawajali.
Waliona swala la Ota Benga kuwa kizuizini kama kivutio ni la kawaida tu. Viongozi wa kanisa na wanaharakati wa haki za binadamu duniani na wasomi wa vyuo mbalimbali walikemea sana swala la Ota Benga kufanywa kama kivutio pamoja na wanyama wengine. Siku moja, Septemba 10 mwaka 1906, wahubiri wa Kiafrika na wanaharakati wa haki za binadamu walikutana kwenye kikao cha dharura katika kanisa la Herman Mount Olivet Baptist kujadili suala la Ota Benga. Kikao hiki kiliongezwa na mtu mashuhuri sana kipindi hicho, Rev James H. Gordon. Baada ya kikao kile cha dharura, wakaamua kukwea gari moshi hadi katika nyumba ya wanyama. Wakati huo Ota Benga alikuwa mji wa Bronx pamoja na wanyama wengine. Walipofika walifadhaika sana kumkuta Ota yumo ndani ya keji pamoja na lile sokwe kubwa, amejinamia kwa huzuni sana. Wakajaribu kumzungumzisha ila Ota hakujibu kitu. Hii iliwaumiza sana wahubiri wale, na walimtafuta mkuu wa eneo lile na kumtamkia usoni mwake kuwa hatujapendezwa kuona mtu wa aina yetu, wakimaanisha mtu mweusi, yupo ndani pamoja na sokwe. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine tu. Kile walichosema wachungaji kwa yule bwana ilikuwa ni kazi bure tu. Bila haya, hofu ya Mungu, akajibu kwa ufahari kabisa kuwa kitendo kile cha Ota kinatokana na uchunguzi wa kisayansi unaoendelea. Wakaongeza pia kwa kusema kumweka Ota pale ni mwendelezo wa maonyesho ya binadamu yanayoendelea Ulaya. Pia ni kuonyesha jinsi gani bara la Afrika lilivyo katika uhalisia wake. Wahubiri wale kauli zile ziliwachoma zaidi, jazba zikawapanda, ila wakamshinda shetani na kutulia. Zoo ile ikatoa tamko kuwa wataendelea kuwa na Ota Benga kumwonyesha kama mnyama hadi pale kauli kutoka kwa taasisi ya wanyama itakapotoa tamko la kusitisha. Yule msimamizi alikuwa na kebehi na kujiamini kwa kuwa alipata ushirikiano kutoka kwa watu wa juu sana serikalini. Pia alikuwa na ukaribu na rais wa Marekani wa kipindi hicho, Theodore Roosevelt. Wahubiri wale waliondoka ile siku bila mafanikio ya kumtoa Ota katika kifungo kile dhalili, ila waliapa kufungua kesi kwenye ofisi ya meya wa jiji la New York. Ila walichokuwa wanajua wahubiri wale ni kwamba kitendo chao cha kutaka kumpa uhuru Ota kimefedhehesha watu weupe wengi sana. Baada ya wahubiri wale kuondoka, jarida la New York Times lilisikia mkasa wao na wale watu wa hifadhi ya wanyama, wakaamua kuja na chapisho kwenye jarida lao. Tena chapisho hilo lilionyesha dhahiri walivyochukizwa na kitendo kile cha wahubiri ambao wana azma ya kumwachia huru Ota Benga. Chapisho walilitoa New York Times ni chapisho ambalo chombo cha habari chochote hakitakiwi kufanya. Ni kinyume na maadili na weledi wa masuala ya habari. Jarida hilo lilinukuliwa likisema kuwa Ota Benga, kutokana na vyanzo vyetu, ni moja ya sampuli moja kutoka kwa watu wa jamii yake Pijim, mwenye ubongo na akili kama za watu wa jamii yake. Kabila la kina Ota wanaweza kutumika kwa mambo mengi hasa ya kitaalam, maana wana ufunuo na karibu sana na sokwe. Pia kabila hili la kina Ota ni moja ya dalili kuwa watu weusi wote wametokana na hawa wanyama. Hivyo tunaweza kuwatumia kama faida kubwa sana hasa katika mambo ya antholojia. Pia jarida hilo lilinukuliwa wakisema ni ajabu na ujinga kuwaza kuwa mateso na maumivu ya Ota ni kiwango duni sana cha kumchukulia binadamu mwingine. Na pia wanaosema kuwa Ota kama mtoto anapaswa kuwa shule na sio kwenye hifadhi hiyo ya wanyama hawamtakii mema, kwa kuwa itakuwa ni mateso makubwa sana kwa Ota. Anastahili kukaa kwenye hifadhi hiyo kwa muda zaidi. Jarida hilo likasema wazo la kuwa binadamu wote ni sawa, sema tu wametofautiana fursa, ni mawazo ya kizamani na yamepitwa na wakati.
Mwaka huo huo tarehe 16 Septemba mwaka 1906, taasisi ya wanyama ikamtoa Ota Benga kutoka kwenye chumba kile cha chuma na wakamruhusu kurandaranda kwenye bustani zao. Ila muda wote walinzi walionekana kumtolea macho kila anapokwenda. Ota hakuwa na furaha kabisa muda wote. Licha ya askari, palikuwa na watu wengine zaidi ya 40,000 wakimfuata kila endapo. Wengine walimrushia chakula, kumchokoa na vijiti, na pia walimsukuma pindi alipoanguka. Ndipo waliposuhuzika nafsi zao. Fikiria mateso yako wewe, eti ndio yanampa mtu mwingine amani. Kuna wakati ilionekana watu watatu kati ya wale waliomvamia na kuanza kumpiga Ota akawakabili. Haraka sana alikamatwa kwa vifaa vikali na kurudishwa kwenye chumba cha nondo. Barua ikaandikwa kwa mamlaka ya wanyama. Eti Ota Benga amekuwa hatari zaidi, asiyeweza kudhibitika tena. Ametoa picha mbaya mbele ya magazeti na watu pia. Tulishindwa kumpiga, kama tungefanya hivyo tungelishtakiwa kwa ukatili na unyanyasaji. Kana kwamba wafanyayo kwake siku zote si unyanyasaji na ukatili. Barua ile ikasema kuwa Ota alijaribu kutaka kumng'ata mmoja wa wahudumu pale kituoni alipokuwa anajaribu kumrudisha kwenye chumba cha nondo. Barua ile ilileta taharuki sana na Ota kuzidi kuonekana kiumbe wa hatari. Kile walichoripoti wao kiliwachafua sana, na hatimaye uvumi wa kutaka Ota awe huru ukaanza kupata kasi. Tarehe 26 Septemba alitumwa mpelelezi kwenda kuchunguza kisa kile. Magazeti mengi yalianza kuripoti habari za Ota. Hata Ota mwenyewe alianza kuchoka na akaanza kupiga mateke na kung'ata watu ambao walimsogelea. Baada ya maandamano ya watu weusi na Wamarekani wenye utu, nguvu za vyombo vya habari vyenye ubinadamu, hatimaye akaachiwa mwaka 1906. Unaambiwa aliachiwa kisirisiri bila hata chombo kimoja cha habari kujua. Ota baada ya uhuru wake alikuwa chini ya mhubiri Gordon ambaye alimiliki kituo cha watoto yatima kiitacho Howard Colored Orphan Asylum. Gordon alimpatia Ota chumba chake mwenyewe na alimpa uhuru wote wa kufanya kile anachotaka. Pia alimfundisha lugha ya Kiingereza na Ota alielewa kadri siku zilivyoenda. Baada ya muda kupita, Gordon aliamua kumpeleka Ota Benga katika shule ya theolojia. Hii ni shule ya dini iliyopo huko Virginia. Shule ile ilifundisha watu weusi pekee, maana siku hizo watu weusi hawakuruhusiwa kuchanganywa na watu weupe. Ilikuwa ni sheria kabisa. Ota muda mwingi sana alichanganya na wenzie, aliwaongoza pia kwenye mambo mengi sana. Kuna muda aliwachukua na kuingia nao kwenye misitu ya karibu na shule yao. Aliwafundisha jinsi ya kutengeneza mishale, upinde na hata uwindaji. Kadri siku zilivyozidi kwenda, bado Ota Benga ilimuia vigumu sana kuzoea mazingira yale. Alijitenga na kukimbia porini, aliwasha moto mkubwa na kuuzunguka. Alisikika akicheza na akiimba nyimbo za kwao na kulia kwa uchungu sana. Hakika Ota alikumbuka sana nyumbani. Tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 1916, Ota Benga alipatwa tu na hasira. Toka asubuhi alionekana kuwa na msongo wa mawazo. Alitoka nyumbani na kuingia kwenye msitu mdogo ambapo alificha bunduki. Ota Benga alitumia bunduki hiyo kujipiga katika moyo na kufariki papo hapo. Unyama uliofanywa na serikali ya Marekani kwa watu weusi ni ngumu sana kuyakabili kwa moyo wa kawaida. Kuna muda unawaza bila kupata majibu, ni vipi mtu anaweza kumfanyia mtu mwingine unyama kiasi kile? Unagundua kuwa Wamarekani na wazungu waliaminishwa kuwa wao ni bora kuliko watu wengine, wao wana haki zaidi kuliko watu wengine, basi watu wengine wote hawana thamani kabisa. Watu weupe kwa miaka karne na karne walifunzwa kumchukia mtu mweusi. Vizazi na vizazi viliaminishwa kuwa watu wengi wenye rangi nyeusi sio watu wa kawaida, ni watu hatari sana, ni sawa na wanyama tu. Ndio maana hata walipoona wanawatesa hawakupata hata chembe ya huruma.
Kikubwa ni kwamba binadamu wote sisi tumezaliwa na upendo, bali chuki inapandikizwa tu. Hiki ndio kisa cha mtoto aliyeishi kwa huzuni miaka yake yote mpaka kufariki. Ma salam. Ungana nami katika matukio makubwa yanayofuata. Fale tafadhal na kuomba usubscribe chaneli yetu ya Molito Brand. Na kama umefanya hivyo ila umeghafilika kubonyeza kikengele, fanya hivyo sasa, maana kufanya hivyo itakuwa sababu ya kupata notification kwa kila tunachokiposti humu. Nikutakie siku njema. Asante.